Wanafundishwa kila siku. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, yani kila mwana Simba ili asiishi kwenye presha anatakiwa atambue kwamba Chasambi amefanya kosa la kawaida na kosa la kila siku la kwenye mpira wa miguu, sio jambo jipya na sio jambo la kushangaza hata kidogo. Sasa kuna watu wanajaribu kunufaika na makosa ya Chasambi, kunufaika kwa maana ya kutaka kumuondoa zaidi Chasambi kwenye mchezo, kujifanya wanampenda penda, wanamwengaenga, wanamzungumzia zungumzia, wanamposti posti. Hawa ni watu wanaotaka kumharibia Ladack Chasambi, wala hawana mapenzi naye, wanataka tu kumpotezea focus yake, lakini wanataka vile vile kutengeneza uchonganishi baina ya Chasambi na Simba Sports, baina ya Chasambi na mashabiki wa Simba. Wanataka kujifanya wako upande wa Chasambi, wanamwengaenga Chasambi ili sisi tumuone Chasambi sio mwenzetu, ni wakule, tuanze kumchukia kijana wetu. Sasa huu ni mchezo wa kitoto sana ambao hauwezi kutuingiza sisi wana Simba kwenye mkenge, wala wana Simba hawezi kumchukia mchezaji wao kwa sababu tu ya kuwafungisha goli moja. Sare tumepata dhidi ya Fountain, tumekereka kama mashabiki wa Simba, lakini tunamtambua na kumthamini mchezaji wetu Ladack Chasambi, na hakuna chochote kilichoharibika baina ya Simba na Ladack Chasambi. Amefanya kosa la kawaida na wala hahukumiwi kwa chochote. Wapo watu wanaojaribu kutengeneza scenario ya kwamba Chasambi amefanya vile kwa makusudi, amefanya vile kwa kutumika, amefanya vile kwa kuhujumu. Chasambi hawezi kufanya hivyo, na hawa wanaotengeneza hiyo ni kutengeneza msuguano baina ya Chasambi, Simba na mashabiki. Niwaambie tu mashabiki wa Simba, hatupaswi kuingia kwenye huo mkenge wa kitoto hata kidogo. Chasambi ni mchezaji wetu, amefanya kosa na maisha yanapaswa kuendelea kama kawaida. Hata kuendelea kujadili vile vile haina afya kwa upande wetu, kwa sababu hakuna tunachoweza kukibadilisha. Chasambi amefanya kosa la kiufundi. Kosa la kiufundi linatatuliwa ama linahukumiwa kiufundi, na mkuu wa ufundi ndani ya Simba Sports ni Fadlu Davids. Kwa hiyo mwalimu Fadlu Davids ndiye atakayekaa na Chasambi na kuzungumza naye amekosea vipi na wakati mwingine afanye kitu gani kuepuka makosa kama hayo. Angekuwa amefanya kosa la kinidhamu, watu wa nidhamu wapo, wangezungumza nao kulingana na taratibu za kinidhamu ndani ya klabu yetu. Angekuwa ni kosa la kimaadili, angehukumiwa ama angepewa maonyo kulingana na kosa la kimaadili. Lakini kwa kuwa ni kosa la kiufundi, basi mwalimu Fadlu ndiye ambaye mwenye jukumu la kuzungumza naye. Sisi mashabiki tunawajibika kuachana nalo hilo, na sasa tuangalie ni kwa namna gani tunamtengeneza Chasambi aje atusaidie kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prison.